Hotuba ya Rais Vladimir Putin Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mwamba kazungumza hatma ya Urusi na vita vya Ukraine. Alianza kuzungumza juu ya wanajeshi wa Urusi pamoja na wapiganaji wa Caucasus na kusema wanafanya kazi yao vyema. Ni kawaida kwa wanajeshi wa Urusi wakiwemo wapiganaji wa Caucasus kutekeleza majukumu yao ya kijeshi kwa heshima. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa alipokutana na akina mama wa wanajeshi wanaoshiriki katika operesheni maalum ya kijeshi, baada ya kusikiliza hadithi iliyosimuliwa na mshiriki kutoka Dagestan, alionyesha kujiamini kwamba mtoto wake alikuwa akitekeleza jukumu lake kwa kupongeza. Kwa njia ambayo ni ya asili kwa wanajeshi wote wa Urusi, hata zaidi kwa wapiganaji kutoka Caucasus na Dagestan. Hao ni watu wenye ugumu wa kipekee. Sote tunalijua hilo vyema. Ninalijua hilo vizuri sana kuanzia mwaka 1999. Rais alisema. Aliuliza tangu mwanzo kwamba watu katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi wana habari sahihi zaidi na zisizo na upendeleo kuhusu jinsi nchi inavyohisi kuhusu utumishi wao wa kijeshi, jukumu lao. Natumai mkutano wetu wa leo utawafikia pia na watakiona, Rais alisema. Njia za mawasiliano za siku hizi zinawezesha hilo pamoja na vikwazo fulani, alisema Putin. Mwishowe hakika wataiona hii, Putin alisema, huku akishukuru kwa salamu za heri alizozipata kutoka kwa mtumishi ambaye ni mtoto wa mama mmoja katika mkutano huo, na pia amemtakia kila la heri yeye na watumishi wenzake. Vilevile Rais Vladimir Putin anasema Urusi haipigani na wa Ukraine, lakini wale wanaotumia Ukraine kama lishe ya mizinga. Nikimnukuu anasema, tofauti na wale ambao tunapaswa kushughulika nao, na kwa maana hiyo hatuna budi kupigana, sio wao wa Ukraine, lakini wale wanaowapa kila kitu na kugharamia, wanaotumia kama lishe ya mizinga. Kama ukweli huu sio kutia chumvi, hawajali gharama ya maisha binadamu bila kujali hata kidogo, alisema Putin. Akaongeza kuwa wale wanaofanya utovu wa nidhamu huuawa kwa kupigwa risasi kabla ya kuunda vitengo. Vijana wetu walijionea kwa macho yao wenyewe. Miili ya wale waliouawa inaongopa na iokotwi. Hii hapa kesi ya hivi majuzi, watu watano waliuawa kwa kupigwa risasi hapo awali. Uundaji wa vitengo walikuwa watu waliokataa kwenda au kuacha nyadhifa hizo. Wana mazingira tofauti kabisa kimaadili. Huo ni uthibitisho mwingine kwamba tunashughulika na utawala wa wanazi mamboleo. Huo sio kutia chumvi. Vladimir Putin pia amekiri kwamba sasa ni wazi kwamba kuunganishwa kwa Urusi na Donbas kulipaswa kutokea mapema. Kuhusu 2014, bila shaka kwa mtazamo wa nyuma, tunajua kila kitu sasa, lakini tuliendelea kutoka kwa dhana kwamba inawezekana kufikia makubaliano kwamba Lugansk na Donetsk wataweza kuungana tena na Ukraine kwa namna fulani ndani ya mfumo wa makubaliano ya Minsk. Tulikuwa tukifanyia kazi hili kwa dhati, lakini hatukuhisi hisia za watu kikamilifu. Haikuwezekana kuelewa kilichokuwa kikiendelea huko, Putin anasema Ijumaa. Sasa imekuwa dhahiri kwamba kuunganishwa huku kunapaswa kutokea mapema. Labda kusingekuwa na majeruhi wengi wa raia na kusingekuwa na watoto wengi waliouawa kwa mashambulizi ya mabomu. Ni vyema jambo hili lilifanyika mwishoni, alisema, akisifu jukumu la wana wa wanawake walioalikwa kwenye mkutano, ambao sasa wanapigana huko kwenye mstari wa mbele, kwenye mstari wa pili au kwenye mstari wa tatu. Haijalishi, wote wako katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Na maanisha askari wetu wote wakiwemo wale waliojiunga na jeshi kutokana na uhamasishaji. Vile vile Putin amewaahidi akina mama wa wanajeshi wanaoshiriki katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi kwamba atachukua yote waliomwambia na kutekeleza. Nikimnukuu anasema, nitajaribu kuzingatia kila kitu mtakachoniambia. Mkutano huo umepangwa sanjari na siku ya kina mama ambayo huadhimishwa nchini Urusi Jumapili ya mwisho wa Novemba. Putin anakutana na wanawake 17 kutoka mikoa mbalimbali ya Urusi, kutoka mashariki ya mbali hadi Donbas, ambao wana wao ikiwa ni pamoja na wale ambao wamehamasishwa, wafanyakazi wa kujitolea, wafanyakazi wa kandarasi na kazi za kijeshi, wanatumikia katika jeshi la Urusi, wanatumwa katika eneo la kijeshi maalum, operation, au wanapitia mafunzo ya mapigano. Baadhi ya wana wao wameuawa au kujeruhiwa vibaya. Vile vile Rais Putin siku ya Ijumaa Anasema, nilizungumza na baadhi yao kwa njia ya simu na vijana hao moja kwa moja. Kwa vyovyote vile nilizungumza na baadhi ambao walinishangaza kwa hisia zao, mtazamo wao. Hawakutarajia simu hizi kutoka kwangu. Simu hizi zinanipa kila sababu ya kusema kwamba wao ni mashujaa. Hii ni kweli. Ni wao tu wavulana wanajua kuwa wao ni mashujaa wa kweli. Hakuna mtu isipokuwa wao na makamanda wao wa karibu zaidi wanaosimama kando yao wanajua jinsi kazi hii ilivyo ngumu, ni hatari ngapi kwa maisha na afya inahusisha. Putin pia anasema wanaume hawa wanajua kuwa ni mashujaa wa kweli. Ni wao tu na makamanda wao ambao wanapigana nao bega kwa bega wanajua jinsi ugumu na hatari wa maisha na afya. Putin alisema na kuongeza kuwa wao wanahisi na wanaiona. Sababu zote za kusema kwamba wao ni mashujaa ninazo kweli. Hii ni kutoka mdomoni mwa Rais Vladimir Putin. Sasa nikupe ripoti ya kile kilichojiri katika uwanja wa kivita Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kwanza umesikia kile alichokizungumza mwamba Vladimir Putin Ijumaa. Anasema kilichotokea miaka ya nyuma kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu tulicheza, tuliishi kwa sheria za mtu mwingine. Matukio ya leo ni njia ya utakaso wa ndani na uboreshaji. Amesema hayo wakati akikutana na akina mama wa wanajeshi wanaoshiriki katika hafla hiyo maalum. Anasema kwenye miaka 1990 na 2000 ilionekana kwetu kila kitu kingekuwa sawa, lakini haikuwa hivyo. Zaidi ya hayo, tulianza kuishi na kucheza kwa sheria za mtu mwingine, na tulifurahishwa na ukweli kwamba mtu alikuwa akijaribu kutudhibiti. Mengine nadhani link ya clip yapo chini, fuatilia kwa kina yale ambayo amezungumza mwamba Vladimir Putin. Katika ripoti niliyoikusanya yaliyojiri kwenye uwanja wa vita Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 11 2022 ni kwamba ndege za kivita za Urusi, makombora na askari wa mizinga zimeharibu maeneo 6 ya kamandi ya jeshi la Ukraine wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Ndege hizo za anga za kiutendaji na za kijeshi, askari wa kombora na silaha zilifuta machapisho 6 ya amri ya jeshi la adui katika maeneo ya makazi ya Petropavlovka katika mkoa wa Kharkov, Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Yampolovka, Dayevka na Pobeda huko Jamhuri ya Watu Donetsk, na pia vitengo 67 vya kurusha risasi, wafanyakazi na vifaa vya kijeshi katika maeneo 161. Vikosi vya Urusi pia viliendeleza mashambulizi kwa kutumia silaha za uhakika na kuwaondoa zaidi ya mamluki 300 wa kigeni katika mkoa wa Kharkov na Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile mashambulizi ya usahihi ya Urusi katika maeneo ya jamii ya Seversk na Slaviansk katika Jamhuri ya Watu Donetsk yalifuta zaidi ya mamluki 100 wa kile kinachojulikana kama jeshi la kigeni, na pia tanki moja, magari mawili ya kivita na magari 8. Jeshi la Ukraine pia limefanya majaribio mawili bila mafanikio katika eneo la Kupiansk na kupoteza takriban wanajeshi 30 na magari matatu ya kivita. Kumbuka hayo yamejiri kwenye eneo la jumuiya ya Novoselivskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kama matokeo, vikosi vya Urusi vimewateketeza wanajeshi 30 wa Kiukraine na magari 7 ya kivita. Wanajeshi wa Urusi pia walizuia mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika maeneo mawili yenye watu wengi katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwenye eneo la Krasny Liman na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 70 wa maadui. Eneo hilo la Krasny Liman, Ukraine walipoteza wanajeshi takriban 70 waliouawa na kujeruhiwa, tanki moja, magari 4 ya kivita na lori 2 za kubeba mizigo ndani ya muda wa saa 24 zilizopita. Wanajeshi wa Urusi pia walizuia shambulio la kukabiliana na kundi la mbinu la kampuni ya Kiukraine katika eneo la Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vilitawanyika na kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine katika jaribio la adui kushambulia eneo la kusini la Donetsk. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeharibu ndege 333 za kivita za Ukraine, helikopta 177, ndege 2562 zisizokuwa na rubani, mifumo 390 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 6813 na magari mengine ya kivita, mfumo wa kurusha roketi nyingi 902, mizinga 3620, bunduki za kombora, magari maalum ya kijeshi 7352 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za Konashenkov.
Sasa nikwambie, shule ya chekechea huko Gorlovka, maeneo ya Donetsk People's Republic, imeshambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine. Vile vile zaidi ya migodi 300 ya kukinga manuari imepatikana katika maficho mengine mawili huko Energodar. Huduma vyombo vya habari ya utawala wa kijeshi ya kiraia inaripoti Ijumaa. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeanzisha mashambulizi matano ya risasi katika maeneo yenye wakazi wengi ya Jamhuri ya Watu Donetsk katika muda wa dakika 40 Ijumaa jioni. Ujumbe wa Donetsk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine imeripoti. Hapo awali meya wa Donetsk Alexei Kulemzin aliripoti kwamba mwanamke aliuawa na raia watatu walijeruhiwa kutokana na shambulio la makombora la Ukraine katika wilaya ya Kirovsky ya jiji hilo siku ya Ijumaa. Sasa kamishna mkuu wa Umoja Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk anasema katika taarifa iliyotolewa Ijumaa na kamishna mkuu wa Umoja Mataifa wa haki za kibinadamu, akibainisha kuwa ujumbe wa Umoja Mataifa wa kufuatilia haki za binadamu nchini Ukraine umekuja kwa hitimisho. Umoja huo wa Mataifa unasema video zinazoonyesha kunyongwa kwa wanajeshi wa Urusi zina uwezekano mkubwa wa kuwa wa kweli. Wameanza kuamini bwana. Nikimnukuu anasema misheni yetu ya ufuatiliaji nchini Ukraine imefanya uchanganuzi wa awali unaonyesha kwamba video hizi zinazosumbua zina uwezekano mkubwa wa kuwa wa kweli katika kile wanachoonyesha, Turk anasema, na kuongeza kuwa hali halisi ya mlolongo kamili wa matukio lazima ichunguzwe kwa kiwango kamili iwezekanavyo na wale watakaopatikana na hatia watawajibika ipasavyo. Uchambuzi wa video uliofanywa unasisitiza haja ya uchunguzi huru na wa kina wa kitaalam ili kusaidia kubaini kile hasa kilichotokea. Tunaelewa mamlaka ya Kiukraine imefungua uchunguzi wa makosa ya jinai katika matukio ya Makeyevka ambapo eti matukio video yalifanyika. Ni muhimu kwamba madai yote ya muhtasari wa mauaji yachunguzwe kikamilifu na kwa njia ambayo na inaonekana kuwa huru bila upendeleo, kamili, ya uwazi, ya haraka na yenye ufanisi. Sasa niachane na hayo. Nikwambie hivi, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu roketi 5 za HIMARS na Okla na kuangusha ndege 4 za Ukraine zisizokuwa na rubani siku ya Ijumaa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti. Na kuambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.